Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikwambie kama haujampokea Kristo na kuwa serious na Bwana wetu Yesu Kristo, unapoteza muda hapa duniani. Kama unaishi na haujawa serious na Yesu, unachelewa na unapoteza muda. Ni bora usingezaliwa au haifai kuendelea kuishi hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Yohana 14:6 anakuambia hivi kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa sababu hapa duniani ni njia ya kupita. Baada ya hapa utakufa. Baada ya kufa lazima uende mbinguni au uende jehanamu. Kwa kama haumjui Yesu Kristo, ina maana utaenda jehanamu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuishi, kwa sababu utakuwa unachomwa moto, utakuwa unaungua kila wakati, kila sekunde na kila saa. Kwa hiyo mpokee Yesu Kristo na anza kuwa serious naye. Mambo ya dunia yasitawale maisha yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 anakuambia, kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 10:9 anakuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lazima hicho kitu ukijue. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana 3:16 anakuambia, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapokuwa kwenye safari ya kutaka kuona wokovu, lazima ujue kwamba yafaa uchukue hatua stahiki ambazo zitakusaidia kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anakuambia, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Lakini pia usoma Yohana 3:36 anakuambia, asiyemtii mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake. Kwa kumbe uzima unapatikana katika Kristo. Kwa usipomwamini Yesu, ina maana umeshahukumiwa. Soma Warumi 6:23 anakuambia, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 3:3 anakuambia, Yesu akamjibu, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Hizi zote zinakujulisha nini? Zinakujulisha kwamba Mungu, lazima ujue kwamba Mungu alimweka Yesu Kristo kuwa ndo njia pekee. Alimweka Yesu Kristo kuwa ndo mwana pekee wa Mungu anayeketi mkono wake wa kuume. Alimweka yeye pekee kama ndo mwalimu wetu, kiongozi wetu na ndo muonesha njia wa maisha yetu. Kwa hiyo ukimpinga, usimfate, usimwamini, unajichelewesha hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Yohana 11:25 hadi 26 anakuambia, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kile aishie na kuamini hatokufa hata milele. Je, unaamini hili? Kwa hiyo nataka anza kuamini hili kwamba ukianza kumwamini hata kama utakufa utakuwa unaishi na utaishi milele. Lakini Matendo ya Mitume 16:30 hadi 31 anakuambiaje? Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakasema, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka wewe na nyumba yako. Kwa hiyo unaona sasa, huyu ni mlinzi wa gereza anamwambia akina Petro na Sila, bana, nifanyeje? Mbona matendo ya Mungu ni ajabu, ni makubwa. Nifanyeje ili na mimi niokoke? Wanamwambia kiri Bwana Yesu. Na mimi nataka nikuulize, umekiri mara ngapi kwamba Yesu Kristo ni Bwana na anahitaji kukuokoa? Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaishi maisha, leo tupo kwa Kristo, kesho tupo kwa waganga. Lakini maisha hayo unazidi kuchota laana, unazidi kuchota mikosi, unazidi kujitenga na Mungu. Mwisho kwa mwisho uzao wako wote utapigwa laana. Kwenda kwa mganga ni kutafuta laana ambayo itaandama maisha yako na familia yako. Kwa hiyo bora acha kwenda, kwa sababu Yesu Kristo ukimwamini atakuokoa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu Kristo anawapenda kuliko kitu chochote. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.